Wiki moja baada ya kizaazaa kuzuka kutokana na mzozo wa madeni baina ya serikali ya kaunti na kampuni ya umeme Kenya Power, maafisa sita wa serikali ya kaunti akiwemo Geoffrey Mosiria na Charles Kerich wanatarajiwa kuandikisha taarifa na idara ya DCI.
We shall, Honorable Chair, expand the scope of our investigations, and we are hoping to interrogate by today Geoffrey Mosiria, who is the Chief Officer Environment, Charles Kerich, CEC Finance and Economic Planning.
Mbali na uchunguzi, maafisa wengine watatu wa serikali ya kaunti walitiwa mbaroni kuhusiana na wizi wa mabavu.
We were able to arrest the following persons. One, Augustine Otieno Osore, who was a driver. Moses Gitari Kanywa, who was a driver, and Alice Okare Achami, the machine driver.
So just for clarity, the three are employees of the county government.
Correct, Your Honor.
Isitoshe, Amin alilalamikia mbinu ya Kenya Power kuzima umeme kama njia ya kuwalazimu wateja kulipa madeni.
Switching off of lights has a very, very serious security implication. And KPLC needs to really look into that before they switch off their lights, particularly when it comes to critical infrastructures, things that can affect our national security.
Huku hayo yakijiri, Gavana Johnson Sakaja amewasimamisha kazi maafisa wawili kuhusiana na kizaazaa cha Stima Plaza alichokitaja kama cha aibu.
We have so far interdicted officers. The documents are here within your package. I've interdicted two officers. Dr. John Toiti is the acting director of Revenue Administration. Second person is Sankale Lempaka, who is a director debt collection unit. Yeah, debt collection unit.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.